Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kufahamishana yaliyojiri kimichezo, ikiwa nami Akida Kilango. Baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 na kuonesha kandanda safi dhidi ya Real Bamako ya Mali, klabu ya Yanga imetamba kwamba inataka kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa kushinda mchezo wa Machi 19 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya wageni US Monastir kutoka Tunisia. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi katika mchezo dhidi ya US Monastir ili kumaliza kazi pamoja uwanja wa nyumbani.
Ni ushindi ambao umetusogeza karibu kabisa na kufikia ndoto zetu za kucheza hatua robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwetu Young Africans tumekubaliana tusizungumze sana yaliyopita, kwa sababu mbele hapa napokuja ndiyo pazito zaidi na ndiyo pa muhimu zaidi. Yes, ni point tatu za mchezo wa jana, lakini mbele ukitazama kuna point tatu nyingine muhimu zaidi kwenye historia ya klabu yetu. Kwa sasa hivi neno langu kwa mashabiki na wanachama Young Africans, walijitokeza kwa wingi sana jana uwanja wa Benjamin Mkapa. Tume appreciate hilo. Of course ni siku ya kazi, kwa tulitegemea pia watu wengi kuwa busy na majukumu yao, lakini uliona idadi ya namba ambao walikuja, tunawapongeza sana. Lakini waambie mashabiki wa Young Africans, kazi bado hatujamaliza. Tuna dakika 90 nyingine za kufikia ndoto zetu kwenye michuano ya kimataifa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dakika 90 hizi tutazifikia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Imagine ingekuwa nataka tufuzu alafu tunakwenda kucheza ugenini, hali ingekuwa ngumu zaidi, lakini Mungu ametupa rehema zake. Mchezo wetu wa kufuzu tutafuzu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ndio wakati tunawahitaji sana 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 mashabiki, wapenzi na wanachama Young Africans kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuisupport timu yao Jumapili ya tarehe 19. Hakuna stori nyingine tofauti na Yanga kwenda robo finali, na tutakwenda robo finali tukiwa pamoja, tukiwa tumekuja wote uwanjani, tunaishangilia timu yetu na tunaandika historia pamoja. Kwa hiyo haya Bamako amekwisha. Focus yetu sasa hivi kama Young Africans ipo kwenye mchezo wa ligi, lakini kwenye mchezo wa Jumapili inaokuja dhidi ya Monastir pale Benjamin Mkapa.
Wakati huo huo, Yanga itacheza na Geita Gold FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumapili hii uwanja wa Azam Complex Chamazi. Vipi maandalizi ya wananchi kuelekea mchezo huo? Huyu hapa Ali Kamwe.
Malengo yetu sisi kwa mashindano ya ndani yalikuwa clear kabisa toka msimu unaanza, kama tulikuwa tunapambana kuhakikisha tunatetea mataji ambayo tulitoa msimu uliopita. Kwenye ligi tayari tuna faida ya kuwa na tofauti ya pointi 8 kati yetu sisi na ambao wanatufuatia hapa chini. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hatutaki ili gap lipungue. Tunataka ili gap liongezeke ili tuweze kutoa ubingwa mapema, alafu tuhamie kule kwenye michuano ya kimataifa tukiwa tuna michezo michache ambayo tumeshaipunguza. Kwa hiyo tunakwenda kupambana mechi na Geita, na mchezo huu utapigwa pale Azam Complex Chamazi. Mashabiki wetu walitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Prison, tukaweza kupata ushindi wa goli 4. Kwa hiyo niwaombe tena waje kwa wingi kwenye mchezo huu dhidi ya Geita Gold pale Chamazi, tujae na tuweze kuwa support wachezaji wetu. Players wako vizuri kabisa. Tuna taarifa njema kwamba hakuna mchezaji ambaye amepata majeraha makubwa kiasi cha kuweza kuumisi mchezo wa Jumapili dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo naamini wanajitokeza kwa wingi washabiki wetu, wanachama wetu kwenda kuishangilia timu yetu, tuvune alama tatu nyingine muhimu kwenye ligi, tuweze kukaa kwenye nafasi nzuri, tutwae ubingwa wetu mapema iwezekanavyo, alafu tuanze kutafuta nafasi nyingine kubwa kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya hatua ya makundi na hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la CAF.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga wameonyesha furaha kubwa baada ya ushindi dhidi ya Real Bamako, huku wakitamba kufika mbali zaidi katika kombe la shirikisho Afrika msimu huu.
Mchezo tumeona mzuri na mashindano tunayoona ni mazuri, isipokuwa kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yaliyotokea jana. Tumepata matokeo goli 2 si haba kwa mashindano kama ya shirikisho, tunashukuru sana. Suala la pili kwa uongozi, kama wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, uongozi utafakari, uangalie mashindano kama mnavyoyaona yanavyokwenda. Kila tunavyozidi kwenda hatua kwa hatua, mashindano yanazidi kuwa magumu. Uongozi tuangalie msimu unaofuata, tunahitaji majembe, tunahitaji wachezaji. Tuangalie winga zetu mbili, ya kulia na ya kushoto. Hizi ndizo zilizotukosti sisi. Sasa tungekuwa na mabao mengi 7, 8, 9. Kuna kazi za Mayele anazozifanya zinasababishwa na mawinga, inaonekana Mayele anakuwa ni mgumu.
Mwarabu hatoki kwa sababu jana tumecheza mpira vizuri, hata kule kwa Mwarabu tulivyocheza tulicheza mzuri, ukiangalia ball position tuko vizuri sisi kuliko wao. Walitumia tu makosa yale ya mipira iliyokufa, lakini wakija uwanja wa Taifa hapa Ni full shangwe mwanzo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 tunashangilia tu mwanzo. Tunampiga Mwarabu hapa afu tunaenda kutafuta draw kwa TP Mazembe kule. Nusu final, tunaingia robo final, nusu final mpaka final. Sasa wenyewe tutachagua kombe, tupitishe barabara hii au barabara hii kwa kabidhi Mama Samia Hassan Suluhu. Ni ushindi mwanzo mwisho.
Ujana ushindi wa bao 2 nimeufurahia sana, nimeupokea kwa mikono miwili. Kwanza niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa jana, pia tuwashukuru wachezaji wetu walivyopambana kwa kupata ushindi. La tatu tuwashukuru viongozi wetu kwa kushikamana na kwa umoja wetu wa mashabiki tulivyojitokeza, tumepata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi kumsubiria hapa Elias Monastir Mwarabu ambaye anajiita Mwarabu. Sasa Mwarabu akija hapa ajiandae. Siri ya kumfunga Mwarabu ni kuujaza uwanja wa Mkapa kuanzia majira ya saa 10, ule uwanja hamna pa kutokea. Pasipo na hivyo hakuna siri yote zidi ya kuifunga AS Monastir Mwarabu. Na kwa kuishia kwa hilo kwamba ili tumfunge Mwarabu ni umoja wetu mwanzo mwisho.
Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hao. Tugeukie sasa katika klabu ya soka, kumradhi, ni mashabiki wa Yanga, na sasa tugeukie katika klabu ya soka ya Simba. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema hatma ya Simba kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ipo mikononi mwao katika mchezo wa Machi 18 dhidi ya Horoya Athletic Club ya Guinea, lakini kwa sasa wameelekeza nguvu kwenye mchezo wa Jumamosi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Manungu Complex.
Hatma ya Simba kufuzu robo fainali ya ligi mabingwa msimu huu iko mikononi mwa Simba wenyewe. Alama 6 ambazo tumezipata kutoka kwa Vipers zimetupa nafasi ya kuamua tena mustakabali wetu ama hatima yetu ya kucheza robo fainali. Katika mchezo huu unaofuata dhidi ya Horoya wala hauhitaji hesabu za tukiwaki, yani tukiwafunga wakifungwa. Hesabu pekee ambayo inakwenda kutuvusha ni tuki pekee yake, yaani tukiwafunga Horoya tumekwenda robo finali. Kwa hiyo mikakati na mipango zaidi ya kiufundi na ya kihamasa na ya kiutawala rasmi tutaiweka wazi siku ya Jumatatu, lakini kwa sasa akili yetu tumeielekeza katika mchezo wetu wa Jumamosi hii tarehe 11 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kikosi kimeondoka leo majira ya mchana kuelekea Morogoro na tutafika kule usiku Ijumaa. Kesho tutafanya mazoezi na Jumamosi inshallah tutaamkia dimbani pale Manungu Complex kwa ajili ya kushiriki mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Of course tunafahamu ni mchezo mgumu kulingana na upinzani uliopo baina yetu na Mtibwa Sugar, lakini vile vile ubora uliopo baina yetu na Mtibwa Sugar, mechi itakuwa ni ngumu. Na kama haitoshi, tuna kumbukumbu mbaya kweli kweli. Mechi yetu ya mwisho kwenda kucheza pale Manungu tuliambulia sare msimu uliopita, na safari hii narejea tena hapo tukijaribu kwenda kufuta historia hiyo mbaya ya kupata sare katika mchezo uliopita.
Mchezaji nyota wa zamani wa Simba na Taifa Stars Dua Saidi ametoa maoni yake juu ya viwango vya timu za Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa, ambapo Simba ilishinda goli 1-0 dhidi ya Vipers ya Uganda ligi ya mabingwa Afrika, na Yanga ikaichapa magoli 2-0 Real Bamako ya Mali kombe la shirikisho Afrika.
Kwanza tuanze na Simba ambao walianza kucheza mechi ya kwanza, wameonyesha uwezo, lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji kuongezeka, naweza kusema, kwa sababu ukitizama kwenye mfumo wa kucheza wako vizuri, lakini kuna kitu kama yani hawana ule mwamko wa kuhitaji labda ushindi au tuseme, maana unakuta kama game inachezwa mtu anakuja na mpira anatafuta mtu wa kumpasia, yani hakuna yule mtu ambaye anautaka mpira. Sasa ile inakuwa inaonyesha kama kuna baadhi ya vitu haviko sawa sawa, na kikubwa ile huwa inasababishwa na mtu kutokuwa fiti, kwa sababu siku zote mtu ukiwa fiti ule mpira kila time utautaka upate, lakini kama utajihisi kifua chako kinajaa, ndio unaweza kumkuta mtu anakuja na mpira mwingine anajificha nyuma ya mtu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nawashauri Simba wakifanyie kazi, na kingine wanapokuwa wanaingia katika 18 huwa wanashambulia watu wachache sana, unakuta mpira unapigwa, mshambuliaji yuko mmoja au wawili, matokeo yake mpira unawapita. Kwa upande wa Yanga naweza kusema kitu walichoweza kukiwini kikubwa ni ile hali ya wachezaji yani. Yaani unaona wachezaji wao wana hali, yani muda wote kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 ni watu ambao wanataka kitu fulani. Kwa hiyo najaribu kuwapongeza kwa kile wameweza kukiwini. Na siku zote mpira umtegemee mchezaji mmoja au wawili. Mtu yote anaopewa nafasi kwenye soka anatakiwa aonyeshe ni sababu gani imenifanya mimi leo niwe katika 11. Kwa hivyo ndio vitu vikubwa kwa upande wa Yanga na upande wa Simba wavifanyie kazi.
Kwa sababu uwezo mkubwa wanao, alafu ukitizama hizi timu hazipishani uwezo, hazipishani kabisa uwezo. Uwezo yani ni ule ule, sema tu tatizo kubwa kutumia nafasi ambazo wanazipata.
Mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam wamesema mchezo Jumamosi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar utakuwa mgumu, lakini wanachotaka ni alama zote tatu.
Kuzungumzia mechi hapo ni maandalizi ambayo tumejiandaa, kwa sababu kule tulienda mechi ya kwanza kipindi kile kulikuwa kuna mvua, tukashindwa kupata matokeo, tukaja mechi ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa na kivingine kabisa ili tukapate matokeo. Gepu ni kweli ni kubwa na ushindani hupo, ila huwezi kwamba ukakata tamaa kwamba sijui kwa sababu mwenzetu yu ana gepu ya pointi 8. Mpira paka mwisho wa ligi ndio itapatikana jibu, kwa sababu hata yeye kama sisi tuliteleza, naye anaweza akateleza wakati wote, na sisi ngine tukapata matokeo.
Kweli gepo ni kubwa pointi 8, lakini kwa jinsi tulivyojiandaa na jinsi tunavyoenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo. Sababu sasa hivi tumetulia, timu inaeleweka, wachezaji hawana majeruhi sana. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu tutapata matokeo.
Ushindani upo na kikubwa malengo yetu ni alama tatu tu, hakuna chingine chochote zaidi ya alama tatu tunahitaji, na timu ipo vizuri na tunashukuru majeruhi wenyewe sio wengi, pointi tatu muhimu. Ugumu upo kwa sababu wapinzani nao wamejipanga na mechi tunajua kama ina matokeo matatu, lakini kikubwa pointi tatu tu muhimu.
Mtibwa ni wachezaji wazuri na ni timu nzuri, hatuwezi kuidharau. Kikubwa Simba siku zote unaambiwa Simba sehemu yoyote haiogopi. Yaani hata ukiwa mkubwa vipi, lakini mbele ya Simba Sports Club lazima wakubwa wataonekana ni Simba tu. Mimi naweza nikawaambia Mtibwa Sugar sisi tunakuja kwao na tunakuja kuonyesha kwamba ile ladha ni ule mpira ambao tunaongelea kila siku, pumzia moto, tunakuja kupulizia kwao na tutashinda. Na mimi naweza nikasema wachezaji wetu wamejipanga vizuri kwa sababu ya mchezo huo, kwa sababu pointi tatu ni muhimu sana kwetu. Japokuwa huko upande wa pili wanakuambia tushapoteza ligi, lakini sisi wana Simba na mashabiki na wanachama bado tuna imani kwamba ubingwa utakuwa na kwetu. Na njia za kupata ubingwa bado ni nyingi, kwa sababu mechi bado ziko nyingi. Hata wao wanaweza wakapoteza, sisi tukachukua nafasi yetu pale juu.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Tunaelekea kwanza katika mapumziko, lakini tukirejea nitakufahamisha juu ya kile ambacho KMC wamekifanya leo katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Hatimaye timu ya KMC imezinduka ligi kuu ya NBC baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo uliochezwa leo jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Magoli yote ya KMC yamefungwa na mchezaji Darwesh Saliboko na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mchezo huo.
Nafasi kwa KMC, weka mpira kambani ule mapema sana. Darwesh Saliboko wakianza na utangulizi huu, mpira ulitumbukizwa. Faisal Hilar Nasor alifanya kila kitu kuhakikisha kwamba anamtinga Darwesh Saliboko save. Ulikuwa ni mpira wa kutengwa ulioanzishwa na Abdallah Masud, hakufanya yana Darwesh Saliboko save. Ilianza nzuri sana hii, wakamzonga nzonga Mateo Anton Simon, kumbe Darwesh Saliboko kwenda kuiseti leo. Second one, surprise goal. Ulikuwa ni mpira mrefu ambao Darwesh
Ndivyo mambo yalivyokuwa hivyo katika dimba la Uhuru. Ligi kuu ya NBC itaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja ambapo wenyeji Mbeya City wataonyeshana kazi na Ruvu Shooting saa 10 jioni uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Kocha msaidizi wa Mbeya City Anthony Mwamlima na nahodha Paul Nonga wamezungumzia maandalizi yao.
Tukiamka salama na wachezaji wetu wakiwa salama, wakifata yale ambayo tumewaelekeza kwenye uwanja wa mazoezi, inshallah nafikiri tutapata matokeo. Niwakaribishe tu labda washabiki, ni muda mrefu hawajaiona timu yao, sasa imerejea. Tuwaombe wajitokeze kwa wingi, kwa maana wao ni sehemu ya mchezo ya kuja kutupa hamasa, kuwapa hamasa wachezaji wao. Hatuko kwenye hali nzuri, tunahitaji huu mchezo na tunazihitaji hizi pointi tatu.
Utakuwa ni mchezo mgumu, na sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo mazuri ya ushindi katika mchezo wa kesho, japokuwa tunajua ubora na uzuri wa Ruvu. Sio timu mbaya, ni timu nzuri, japokuwa imekuwa haipati matokeo mazuri hivi karibuni, lakini sisi kama wachezaji tumeweka nadhiri ya kuweza kuhakikisha kwamba kesho tunaweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu sisi wenyewe Kama Mbeya City hatupo sehemu nzuri.
Naye kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Franki Msesi na nahodha Abrahaman Musa wamezungumzia maandalizi yao.
Sisi kwa upande wetu Ruvu Shooting tunaipa umuhimu hiyo mechi kwa maana ya kwamba nafasi tuliyopo ni mbaya na haimfurahishi kila ambaye ni yuko upande wa Ruvu au mpenzi wa Ruvu Shooting. Tumejiandaa vya kutosha, tunaheshimu na tunaipa nguvu timu yetu ya Ruvu Shooting kwa maana ya kwamba Mbeya City ni timu ambayo iko bora hasa ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Mara kadhaa tunapocheza na Mbeya City kwenye uwanja wa nyumbani tumekuwa tukikosa matokeo ya pointi 3. Matokeo makubwa zaidi ambayo tunayapata kwenye uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya City ni matokeo ya draw ambayo ni alama 1.
Hali ya timu, si kama wachezaji tunajiweka tuwe pamoja, mwake tukiwa tofauti tofauti timu inazidi kuwa chini. Hali ya timu sio mzuri kikweli, kila mtu anajua kama Ruvu Shooting haipo katika sehemu salama. Tunapambana ili tuwe sehemu salama. Matumaini yetu ni kubaki kwenye ligi kuu. Bado mechi 6, sisi tunapambana kama wachezaji, tutabaki kwenye ligi kuu.
Ofisa habari na mawasiliano wa Geita Gold FC Hemedi Kivuyo amesema tayari kikosi chao kimewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumapili hii uwanja wa Azam Complex.
Timu yetu tumewasili Dar es Salaam alfajiri ya leo. Tumekuja na kikosi cha wachezaji 22 kwa ajili ya kukabiliana na Young Africans. Hivyo kikosi cha wachezaji 22 tayari kipo hapa. Tutafanya mazoezi kesho katika uwanja wa Uhuru. Na siku zinazofuata tutajua tutafanyia wapi, lakini tunavyofahamu mpaka sasa mechi itachezwa saa 12 katika uwanja wa mitaa isiyokuwa na Murdal Chamazi. Azam Complex ni uwanja bora sana ambao tunaamini wachezaji wetu wataonyesha kiwango kikubwa sana. Hivyo tunawaomba mashabiki wetu wa Geita, kwa sababu tunaamini tuna mashabiki ndani na nje ya Geita. Kwa hiyo nimeshakuwa ni timu kubwa, tuna mashabiki kote. Tunaomba popote walipo wafike uwanjani, wasioweza kufika basi watuombee dua kwa kutazama katika runinga, kwa sababu tumekuja kutafuta alama tatu muhimu. Hakuna kisichowezekana. Young Africans ni timu nzuri, ni timu bora sana, lakini kwenye mpira tutakabiliana nao kwa sababu mpira sio mchezo wa ngumi. Ngumi kama una kilo 70 huwezi kucheza na wa kilo 90. Young Africans kwa kilo kama ni ngumi wao wana uzito wa juu, lakini huwa anapigwa kwa sababu ni mchezo wa soka.
Tuligeukie sasa soka la wanawake. Timu ya Yanga Princess imekubali kichapo cha goli 1-0 mbele ya Fountain Gate Princess katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake uliopigwa leo jioni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Taarifa zaidi na George Mbara.
Dakika 90 za mchezo mkali na wa kusisimua zinamalizika hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma, ambapo wenyeji Fountain Gate Princess wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao Yanga Princess. Bao pekee la mchezaji Cynthia Musungu ndio limeamua matokeo katika mchezo wa hii leo.
Mchezo ulikuwa mgumu kama nilivyokuja tangu jana, nimetoka kusema kwamba mchezo ni mgumu. Sio mchezo huo tu peke yake, ni pamoja na ligi kwa ujumla ni ngumu. Alafu mkumbuke kwamba hizi timu zote ziko karibu 4 hapo juu zina tie. Kwa hiyo yote unapokuwa umeteleza ukianguka unaachwa. Kwa mfano kama hivi mimi nimeteleza leo, ndio maana nimeachwa point 5.
Game yetu leo haikuwa rahisi hata kidogo. Wale Yanga ambao walianza ligi ni tofauti nao ambao wanacheza sasa hivi. Ni Yanga ambayo imeimarika sana. Kwa hiyo ushindi haukuwa mrahisi, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi tulishajua uzuri wa wapinzani wetu. Tulijipanga na vijana wamekwenda kutekeleza yale ambayo tulijipanga nayo, matokeo yake ndo haya. Safari bado ni ndefu, lakini target yetu ni hiyo, kuwa mabingwa. Inategemea na wenzetu watachangaje karata zao, lakini sisi tunakwenda kujipanga kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Kwa matokeo haya, Fountain Gate Princess wameendelea kusalia nafasi ya pili katika msimamo wa ligi wakiwa nyuma vinara Simba Queens kwa tofauti ya magoli, huku mchezaji Cynthia Musungu yeye akifikisha mabao 9 kutoka Dodoma. George Mbara, Azam Sports.
Timu ya The Tiger Queens ya Arusha imepata alama 3 baada ya kuifunga goli 1-0 Mkwawa Queens katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara uliochezwa leo jioni mjini Iringa. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Dakika 90 zikiwa zimemalizika hapa katika viwanja vya Mkwawa, timu ya Mkwawa Queens imeendelea kupoteza na leo imefungwa goli 1 dhidi ya Tiger Queens kutoka kule Arusha.
Na kipindi cha pili tumeanza, tumecheza nafikiri dakika kama 26, 24, 25, 26 hivi tulijaribu kufanya sabu, tukaingiza wachezaji wengine wawili. Bahati nzuri tunashukuru mchezaji ambaye tumemuingiza Ameenda kupata, nafikiri ni mpira wake wa kwanza tu amepata, ameenda amescore. Kwa hiyo mpaka mechi inaisha, tunashukuru mechi imeisha tukiwa tumeongoza au tumeshinda bao 1-0.
Damian Musa ni kocha mkuu wa Mkwawa Queens, anasema mchezo huo umepoteza nafasi nyingi ikiwemo kukosa penalty, lakini wanakwenda kuifanyia kazi ili mchezo ujao waweze kufanya vizuri.
Kama ulivyoona tumepoteza nafasi nyingi na wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia. Penalty mara nyingi ni kitu ambacho hakina guarantee. Mchezaji yote anaweza kukosa penalty. Kwa hiyo kwetu sisi ni bahati mbaya, tutakwenda tena uwanja wa mazoezi kutrain kwa
Mkwawa Queens ina alama 1 na inashika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Mchezo ujao timu ya Mkwawa Queens itaikaribisha Yanga Princess hapa hapa katika viwanja vya Mkwawa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.